Kwa muda huu wa miezi 5 niliokaa Arusha, nimegundua mnyororo tu wa utalii una uwezo wa kubadilisha maisha kila mtu mpaka mkulima. Leo hivi tunavyoongea nina delegate kutoka mabunge ya Commonwealth, ambapo wiki ijayo kutakuwa na mkutano wa maspika zaidi ya 14 kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola wanakuja kufanyia hapa Arusha. Manake hoteli pamoja na hoteli yetu inapata wateja. Manake mkulima anayelima nyanya anapata wateja. Manake mwenye kituo cha mafuta anapata. Mzunguko huo unatupa fursa ya kuwa mkoa wa tofauti. Mimi kwetu kule Mwanza hakuna wageni kama tunavyopata wageni hapa Arusha. Lakini la pili nimegundua na inanisikitisha sana, na naomba niseme mbele yenu, inakuwaje ng'ombe wanakufa kipindi cha kiangazi kwa kukosa malisho? Ng'ombe wanakufa kwa kukosa malisho. Na ukipita Baba Askofu mitaa ya pili tu hapo unakuta kuna watu wana mashamba ya mifugo na ng'ombe zao hazifi na zinanenepa na wanauza mpaka nje. Hilo ni tatizo letu sisi viongozi. Tuombeeni tufix hiyo tatizo ili wafugaji tena wasipoteze mifugo yao kwa sababu ya maji au kwa sababu ya kukosa nyasi. Ifike hatua miaka yote, misimu yote, mfugaji ana uhakika wa kuwa na ng'ombe mwenye afya njema na kuweza kuuza anakotaka kuuza. Baba Askofu, karoti zinalimwa hapa Meru, zinawekwa kwenye masanduku hapa barabarani kwenye vumbi, afu zinauzwa kama viroba. Juzi nimekaa na watu wa Meru nawaambia hawana hata processing plant, hata sehemu tu ya kwenda kuweka ili kuwa na ubaridi waweze kufungasha vizuri wapeleke karoti Ulaya. Matokeo yake kuna matunda, nyanya zinatoka Ulaya, South Africa zinakuja kuuzwa hapa, alafu wa hapa hawana pa kuuza. Hilo ni tatizo letu sisi viongozi, tuombeeni. Nasema nini? Maana yake fursa ziko nyingi sana, lakini shida ni sisi mnaotupa kazi ya kusimamia majukumu yenu. Na wala sio kazi ya watu wa huko pa kumsumbua rais, ni huku sisi wenyewe huku tumejaa majungu, siasa nyingi, ushirikina, na hata hofu ya Mungu hakuna. Nimekaa pale ofisini, watu wanakuja wanalia, wamedhulumiwa, na ukifuatilia wengine wanaodhulumu ni sehemu ya viongozi. Narudia tena, misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kanisa, simameni katika nafasi yenu ili tuwakomboe wananchi hawa. Gambo hapa nafahamu na mheshimiwa mbunge, tunaelekea sasa hivi kwenye uchaguzi. Nina uhakika sasa hivi thamani ya waganga wa kienyeji imepanda kuliko watumishi wa Mungu. Yaani watumishi wa Mungu thamani yao inabaki tu kwa sababu mna mkutano mkubwa kama huu. Lakini waganga utaona mavieti yanapishana tu. Hasa kama mtu anaingia madarakani kwa nguvu za giza, unategemea huyu atapata ufunuo kweli? Narudia tena, kanisa, simameni katika nafasi yenu tuweze kuwapa haki wa Tanzania. Tuna nchi nzuri, tuna mkoa mzuri. Yaani mimi ni jambo nimelisema kwa sababu ni jambo linaloniuma sana. Unakuta watu wanahangaika. Tumefanya hapa, Baba Godwin alikuja, Baba Askofu, matibabu ya bure. Malengo nilikuwa nayo Baba Askofu ilikuwa ni watu 7,000, 1,000 kwa siku. Matokeo yake tumetibu watu 32,000. Mwananchi anakuja pale hana hata uwezo wa kununua dawa, aishapimwa akagundulika na sukari, anatakiwa aendeleze dozi ya ile, lakini hana uwezo. Umaskini umekuwa mkubwa kwa sababu watu tumemwacha Mungu, tumegeukia nguvu za giza. Kanisa, msiposimama kwenye nafasi yenu, tutabaki na hali ngumu kama maandiko yanavyosema, mwana mfalme anatembea kwa miguu na mtumwa yuko juu ya farasi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naanza na mbunge wa dakika moja moja, baba. Una nusu? Angalau watoe nao hela. Haya, njoni mseme hapa dakika moja moja, mna pledge nini? Wabunge tu hawa wakuchaguliwa ndio wa kuwakamua.
Askofu Fredrick Shoo pamoja na maaskofu wote walioko hapo mbele kwenye madhabahu, Baba Askofu Godwin Mollel, Daktari, Baba Askofu mstaafu Dr. Masangwa. Mimi sina kawaida wala ujuzi wa kusema sana kwenye madhabahu kwa sababu sisi wenye dhambi ukisimama mbele ya maaskofu namna hiyo nitakiwa tu upokee maombi alafu uanze safari ya kurudi nyumbani. Lakini nitaomba niseme mambo matatu tu kwa kifupi kwa dakika moja ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umetupatia kwa upendeleo. La kwanza ni ombi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati anasimikwa Daktari Godwin Mollel, Askofu Malasusa, kama nakumbuka vizuri, hapana, Daktari Godwin Mollel, nadhani msinipotezee focus yangu. Alikuja makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango, ambaye alikuja kwa niaba ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na kwenye maelezo yake aliahidi kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi kuweka lami kutoka barabarani hadi kuja kwenye kanisa hili. Sasa maagizo kama hayo ya viongozi, nafahamu kiitifaki, wewe kiongozi wetu mkuu wa serikali hapa unao wajibu kuhakikisha kwamba yanatekelezeka ili kulinda heshima ya viongozi wetu. Lakini nimekuambia wewe pia kwa sababu nafahamu kuwa mkoa ndio mwenyekiti wa bodi ya barabara katika mkoa. Kwa hiyo masuala ya barabara pia yako chini yako. Kwa hiyo tusaidie kupitia wenzetu wa TARURA ili ikiwezekana kabla hatujaenda kwenye uchaguzi, basi Daktari Samia Suluhu Hassan anapokwenda kupata mitano mingine apate akiwa ametuachia alama katika kanisa letu kama ambavyo Daktari Masangwa ameacha alama kwenye kipindi chake. Ombi langu la pili kama sehemu ya salamu, wakati tunamzungumzia Daktari Masangwa tumezungumzia alama aliyoiacha kwenye hoteli yetu ya Cold Spring ambayo ilipata misukosuko kipindi hicho. Nakumbuka pia nilikuwa mkuu wa mkoa, walipambana na Mungu akamsaidia. Sasa leo tunazungumzia kupata faida. Naiona changamoto hiyo hiyo anayo pia Daktari Godwin Mollel kupitia hospitali yetu ya Seliani. Ni hospitali ambayo imepata changamoto kubwa, na lazima serikali tuondoe dhana ya kushindana na hospitali binafsi kwa sababu wote wanahudumia Watanzania. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kupitia ofisi yako, na mimi nafahamu umahiri wako sana na ibada zako, najua ni mtu ambaye unapenda haki na kote ulipokuwepo umehubiri haki bila hofu. Mimi naomba nikutie moyo kwa sababu unafanya kazi ya Mungu. Endelea kuhubiri haki kwa sababu hatutafuti malipo hapa duniani, malipo yake unatafuta kule ahera. Lakini nampongeza sana tena Daktari Masangwa. Mkuu wa mkoa ametoka kusema muda si mrefu, mimi nimebahatika kufanya naye kazi. Nimejifunza vitu vingi sana. Ni mtu msikivu, mnyenyekevu, mwenye weledi wa hali ya juu, mwenye upendo, na ni mtu ambaye anakuwa na wewe wakati wa shida na wakati wa raha. Siwezi kusema kwamba tumepata pengo kwa sababu tayari pengo limeshazibwa. Na bahati nzuri aliyeliziba pengo alikuwa msaidizi wake. Kwa hiyo tunaamini kiongozi akifanya vizuri maana yake ana wasaidizi wazuri. Sasa ukiona msaidizi wako amepata nafasi yako ni jambo la baraka sana, na kupongeza sana Daktari Godwin Mollel. Najivunia sana unyenyekevu wako na ucheshi wako. Mimi nikiwa ni mbunge wa jimbo hili nitakuwa tayari kuendelea kukupa ushirikiano kwa sababu nimekuwa ni sehemu ya kanisa. Na mke wangu naomba aje kwa dakika moja tu. Mke wangu pia naye ni KKT. Baba Askofu Masangwa anafahamu. Yeye ni mwalimu, anaitwa Margaret Godwin Mulo. Amekuwa naye ni sehemu ya faraja sana katika kazi ngumu tuliyoamua kuifanya.
Kazi ya ubunge, kazi ya kusemea watu, wakati mwingine ukisema wengine wanachukia, lakini kusema ndio kazi yetu na ndio kazi tuliyoomba kwa wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakupongeza sana kwa kazi kubwa unaifanya kwenye mkoa wetu wa Arusha, na sisi upande wa bunge tutakusaidia kuendelea kujenga hoja kule bungeni ili fedha nyingi za maendeleo zipatikane, kwa sababu hatuna mashaka na uwezo wako wa kusimamia kwa uadilifu masuala yanayohusiana na maendeleo ya mkoa wetu. Asanteni sana. Zawadi yangu nitakabidhi hapa bahasha, lakini pia mimi siagi kwa sababu nitakwenda na nyumbani pia, maana mimi ni sehemu ya familia ya Daktari Masangwa. Kwa hiyo hapa tutatoa zawadi, lakini pia na nyumbani tutakwenda kushiriki.
Seliani, si ndio baba askofu? Kwa sababu ni ahadi iliyotolewa. Uzuri wa Mheshimiwa mbunge Gambo ni kwamba huwa akishajua mpango upo anawahi yeye kusema. Na yeye yuko hapo na mke wake. Nilimwambia nilipokuja kwamba ndugu yangu, hebu nipe mambo yako yote unayotaka, mimi ndugu yako ni asukume. Haya hajawahi kusema. Sasa anakuja kusemea hapa madhabahuni ili yeye anawe lizigo ameshaliacha wapi? Sababu namfahamu tena mara ya pili nimemwambia mbele ya mke wake pale Meria, nipeni mambo, kwa sababu mimi nachotaka, nataka wabunge wafanye kazi. Kama kuna jambo limetolewa ahadi linacheleweshwa, mimi nipige spana anayefanya nini? Sasa leo baada ya mwezi wa 5 ndo namuona hapa madhabahuni anasema kuna ahadi. Lakini sasa ngoja nimuonyeshe Mungu anavyofanya kazi. Ahadi ya kwanza ya Seliani, wakati tunafanya shughuli ya matibabu tukapata shida na taarifa ya mgomo uliokuwa unaendelea katika hospitali juu ya madaktari ambao hawajalipwa pesa. Mkuu wenu wa mkoa nilifanya kazi haraka kuwasiliana na askofu mkuu Baba Malasusa, kaniunganisha na Baba Molel. Tumeshatafuta tayari hospitali ya JKCI kitengo au taasisi ya moyo, na mwezi huu wa 10 wanaanza kufanya kazi pamoja na kanisa hapa Arusha. Sasa mbunge wangu alikaa nao kimya na mimi niliamua kukaa nao kimya, nikataka matokeo. Lakini la barabara tunaye waziri wetu Mchengerwa. Nyinyi mashahidi, wakati tuko Monduli nilimuomba Mheshimiwa Rais, barabara za Arusha si tu hii, barabara nyingi ni mbovu. Ni mbovu sana. Hata ukienda Arumeru kule ni mbovu. Ukienda wapi ndio maana nasema shida yetu kubwa ni uongozi, sio shida ya viongozi wakubwa. Ni hapa tu mkoani na huko wilayani. Vita zao za kisiasa, majungu, waganga wa kienyeji hawapigi hatua. Sasa ndio maana siku ya kwanza nikamwambia Mheshimiwa Rais, naomba tusaidie barabara kwa mkoa mzima. Lakini hakuishia pale, nikawaambia TANROADS wakaandika maombi yao, nikawaambia TARURA wakaandika maombi yao. Na alivyokuja waziri wetu Mchengerwa, tumefanya ziara, Mheshimiwa Mwenyekiti anajua, tulifanya ziara Monduli, tumefanya ziara Longido, na zile ziara tulikuwa tunampeleka kwenye maeneo ambayo viongozi wetu wakuu walitoa ahadi. Na kwa bahati seme mbaya au nzuri ikaingiliana na ratiba ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Mchengerwa akalazimika kwenda Ruvuma Songea. Kamaliza kule tarehe 1 anarudi hapa Arusha. Maana tarehe 1 ya mwezi huu tunaanza ziara, na moja ya barabara ambayo inakwenda kujengwa kwa lami kwa pesa ambazo Daktari Samia ameshazielekeza na kumwelekeza Waziri Mchengerwa aje atamke mwenyewe, ni pamoja na hii barabara. Kwa hiyo ingelikuwa ile ratiba imeendelea tulivyokuwa tumepanga, maana yake angeshatamka na mkandarasi mngemuona. Lakini nawahakikishieni wiki ijayo anakuwepo hapa waziri wetu, na tumempeleka kwenye maeneo ya kimkakati. Lakini tusiishie tu hapo, baba yangu Askofu Masho, mkoa wetu huu una vijiji 368, lakini ulikuwa na vijiji ambavyo vina umeme 366. Tuna vitongoji, ukipiga mahesabu ya vitongoji vyote tulibakiza vitongoji 575 havina umeme. Juzi tumekamilisha, tumezindua mradi wa bilioni 78 wa umeme vijijini kwenye vitongoji vyote. Na tunapoongelea nilienda Matebes kule, tukaanza kuzindua, na siku ya kwanza tumeunganisha nyumba 37 kwa shilingi 27,000. Na waheshimiwa mabunge ni mashahidi ya kwamba wao walichagua kila jimbo wana vitongoji zaidi ya 15 vinaenda kuunganishiwa umeme. Wiki hii tuna changamoto ya maji, Mheshimiwa baba yetu askofu, katika mkoa wetu. Yako maeneo hawapati kabisa maji, yako maeneo yanapatikana maji kwa mgao. Nilipokuja kuuliza nikaambiwa design ya ule mradi wa maji ulitengenezwa gharama ya uniti moja itakiwa iuzwe kwa shilingi 3400, bei ambayo ni kubwa, haijawahi kutokea duniani, na kwa sababu ya zile pampu zinazotumia umeme. Na ndio maana hata hapa Arusha jiji maji yanaweza kupatikana na akawa ya mgao. Wakati tuna mradi tunaambiwa wa bilioni 520 ulishakamilika. Kwa nini wananchi hawana maji? Nimekaa na wataalamu, tumesunguana nao, wakasema shida walio design mradi tunalazimika kulipa zaidi ya bilioni 1 gharama ya umeme ya kusukuma maji afike kwa wananchi. Tumefikisha kwa Mheshimiwa Rais. Ameshaunda timu ya Wizara ya Nishati na Wizara ya Maji wafanye upembuzi ili tupunguze gharama ya umeme, wananchi wasiuziwe maji kwa bei kubwa. Na ndio maana sasa hivi wanahangaika na 1000 karibia 800, lakini kwa design ya mradi ilitakiwa mlipe 3400 per unit, wakati kutoka Mwanza kwenda Tabora ndio parefu kuliko pote wanalipa 1900. Na kama vile haitoshi, baba yangu askofu, tumeweka mkakati, wiki ijayo tunamkabidhi mkandarasi kwa thamani ya bilioni 15, anaanza kusambaza mabomba. Na mwezi unaokuja wa 11 tuna mradi wa bilioni 38 wa mabomba kuwasambazia wananchi wapate maji. Kwa hiyo tuna maji, tuna barabara, tuna afya na mambo mengine ambayo yanaendelea. Niwahakikishia tu mko kwenye mikono salama. Wengine hatujabahatika kuwa na maneno mengi, tunatamani kuona, na mkisikia mtu analia jua spana imembana, na ikimbana spana atakimbilia huku. Akija kanisani mwambie tu Mungu akusaidie ukibebe kikombe chako kikamilifu. Asanteni sana. Baba, njoo tukabidhi babangu. Hivi tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Baba Askofu Shoo na babangu, nisaidieni kuambia wananchi wajitokeze kujiandikisha. Hatutapata viongozi wazuri na waadilifu kama wananchi hawajajiandikisha ili tupate viongozi wazuri. Babangu Mole, wewe si ndio uko hapa? Sogea kabisa hapo kwa baba askofu hapo. Sababu yani mimi naomba kabisa hata wale mnaowajua kama kanisa, nimewaambia hata viongozi wa dini ya Kiislamu, hata wale mnaowajua kama kanisa au viongozi wa dini ya Kiislamu kwamba hawa ni watu waadilifu, waambieni wachukue fomu wagombee. Sasa chama wataamua wenyewe, lakini sisi tuhamasishe watu wazuri wachukue fomu, tupate wenye viti wanaoweza kusimamia maendeleo hata hapo chini. Baba Askofu, nikikwambia idadi ya matukio ya watoto wadogo kulawitiwa ni kubwa mno, ni kubwa mno. Iko shule moja hapa, sitataja jina, takriban watoto 200, na mtoto mmoja ameenda kwa mwalimu wa saikolojia anamwambia kwamba kinachoniuma, yani yeye amelawitiwa, anapambana amalize form 4 ili aweze kutoka kwenye makucha ya huyo baba. Ni baba yao mdogo, baba yao alishagafariki. Wameenda pale kama watunze watoto wa kaka yake, amewalawiti. Anamwambia mwalimu, naomba unisaidie, kinachoniuma baba mdogo anamlawiti mdogo wangu. Yani kafanya kwa mkubwa, anahamia kwa mdogo. Ndio maana siku ile wakati tuna mkutano wa Sabato nikaomba viongozi wa dini, pelekeni walimu mashuleni. Tuna dakika 80 kwa wiki, wakafundishe dini ili vijana angalau wawe na hofu ya Mungu na wakirudi nyumbani wawakumbushe habari njema za Kristo. Kwa naomba sana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, waumini hawa wote kila mtu amhamasishe, tusiwaachie vyama vya siasa tu ili jambo, hapana. Tukisimama pamoja Tukaunganisha nguvu, tutawapata viongozi wazuri kuanzia huku chini, watakuja kwenye madiwani, watapanda na mwishowe nchi yetu itakuwa ina matunda mema. Asanteni sana viongozi wangu wa dini, na baba yangu ameshakabidhi sadaka yetu. Ninawatakia kila la heri na asanteni kwa kutuvumilia, kwa kutupa muda. Najua kuna chakula nyumbani na mimi ningetamani kwenda kushiriki, lakini na kikao cha wale wa Commonwealth, na inawezekana Mwenyezi Mungu akipenda Mheshimiwa Rais Daktari Samia atakuja kuzindua huo mkutano. Kwa na kachangamoto kwa kuendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya jambo hilo. Lakini Baba Askofu, una Land Rover, Defender, Discovery, Defender au Range, tunakukaribisha kwenye maonyesho ya magari ya aina hiyo tarehe 12. Tumepanga kuvunja rekodi duniani. Wanaoongoza ni Ujerumani, walikuwa na magari 632. Sisi mkoa wa Arusha tumepanga kuwa na magari 1000. Na tayari nchi 9 zimeamua kushiriki tukio letu. Watu wanatoka kila pande kuja, na yale magari ni kama paredi tu, ila lengo letu tuweke sura na ramani ya mkoa wa Arusha. Wakija wale watakaa kwenye mahoteli, watakula, wataweka mafuta, vijana wetu watakuwa wamepata kazi. Na jana nimemuita mtu mmoja anaitwa Churchill kutoka Kenya. Huwa anaandaga show nzuri sana za watu wa comedy, zimekuwa kubwa za kimataifa, na amekuwa mlezi karibia wa Afrika nzima wasanii wa namna hiyo. Jana tumeingia nayo makubaliano mkoa wa Arusha, ataanza kufanyia hapa Arusha na kukuza vipaji vya vijana wetu ili wasiingie kwenye madawa ya kulevya na kuharibu wakiwa kama majambazi. Asante sana baba.